Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mwijaku, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Majizo. Mange Kimambi, Mwijaku, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Majizo. Na hapa bwana Mange Kimambi aliweza kuona ujumbe ambao jana Mwijaku aliweza kuandika, nadhani niweza kuwasogezea wana Together. Ujumbe ambao Mwijaku aliweza kuandika kwenda kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa amefanya interview na Mange Kimambi huko Marekani. Interview ambayo Mange Kimambi anasema kwamba ina masaa 3. Ina masaa 3. Kwa hiyo sasa Mange Kimambi katika hayo masaa 3 ameweza kuyagawanyisha vipande vipande, na ndo kitu ambacho hapa ameweza kukiandika baada ya kuwa amemjibu Mwijaku. Mwijaku aliweza kumwambia Hamisa kwamba naamini swala la shemeji kufuta picha utakuwa umelisema kwenye hii interview Hamisa Mobetto. Huyo ni Mwijaku aliweza kuandika huu ujumbe siku ya jana kwamba naamini swala la shemeji kufuta picha utakuwa umelisema humu Hamisa Mobetto. Na vipi kuhusu ndoa? Umeitaja tarehe au bado nikae nalo moyoni mwangu kama siri? Unaona bwana. Mwijaku anamuuliza Hamisa kwamba vipi kuhusiana na tarehe yako ya ndoa, umeitaja humu kwenye hii interview au bado niendelee kubaki nayo moyoni kama siri yangu? Anasema natumaini Mwambino atahusika tu lazima. Wacha nisubiri nijue hatima ya hii interview hapa Tanzania. Wacha nisubiri nijue hatima ya hii interview hapa Tanzania. Lakini pia Mwijaku hakukomea hapo. Kuna ujumbe mwingine aliweza kuandika ambapo alisema kwamba sehemu ninayosubiri mimi ni je, matumizi Mwambino anatoa? Mara ya mwisho kutuma bei gani matumizi kwa mtoto? Au ni ile ile 40,000? Wacha nisubiri. Hamisa Mobetto, je, umefunguka? Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi akawa ameona ujumbe ambao akaweza kuandika Mwijaku, naye amekuja na kumwambia Mange Kimambi kwamba amekuja kumjibu sasa Mwijaku na kumwambia kwamba yes, swala la kufuta picha, kufutwa picha ameliongelea. Mwambino ana lisaa lake lizima na hata kuwa na la kujibu, maana Hamisa kaongea ukweli wake wote. Baba watoto wa Firstborn, yani manake Majizo, anasema pia ana lisaa lake lizima. Historia yake ya Hamisa Mobetto ina lisaa lake lizima. Yani interview imeenda shule, ni balaa tupu. So manake Majizo ana saa zima, Diamond Platnumz ana saa zima, historia ya Hamisa Mobetto ina saa zima. Akaja akasema pia kwamba taifa zima linasubiria hii interview. Kwa sababu kwamba wacha kulihusisha taifa kwenye masuala ya kijinga wewe kama haya. Wewe sema wambea wote wanasubiria hiyo kitu. Akaja akasema pia kwamba mimi nikiwemo au taifa lipi? Anasema kwamba hili la Tanzania. Akaja akasema pia kwamba anasema lakini Misa lazima aolewe Marekani na mzungu, mdada mzuri sana huyo, haendani kabisa na manegro. Akaja akasema wazungu hawataki hayo mafurushi, hata huko Marekani atapata Marekani mweusi. Akaja akasema wewe usiniambie, kwa sababu kwamba maombi yangu pia ya hayo hayo, kwa sababu kwamba ila mzungu ana chaguo lake jamani, kwa sababu kwamba kila mzungu ana chaguo lake jamani. Okay, kwa sababu kwamba kuandika manegro okay, kwamba tayari wewe umeisha ishusha rangi yako. Sasa kwamba hiyo ni mentality eti wazungu ni bora kuliko Afrika. Hebu acheni hizo. This is 2024. Yakaja akasema wazungu wengi wanapenda vitu natural. Yakaja akasema wazungu mifurushi toka lini? Yakaja akasema kwani humuoni Mange Kimambi angekuwa na furushi asingempata mzungu. Wazungu wanataka vipota bwana. Yakaja akasema kwamba mzungu ni Mungu, kwamba mzungu ni Mungu mtu. Huo ni utumwa. Yakaja akasema kwamba Haumuoni yule Chibonge ameolewa sijui ni Denmark, ila anasema kwamba ila na mzungu tena mzungu handsome balaa. So kila mtu ana favorite yake. Yakaja akasema kwamba jamani, mtu atokea nielekeze namna ya kulipia. Yakaja akasema pia kwamba unasema kaongea ukweli wake, utaaminije kwa kusikiliza upande mmoja? Anasema kwamba usitujaze, tutasikiliza wenyewe tukiamua. Yakaja akasema pia kwamba huyo anawajaza watu ili wafuatilie. Kama anataka ukweli awakutanishe wote, yeye si mahakama ya kujitegemea, hata kama mimi nitajitetea tu. Yakaja akasema kweli kabisa. Yakaja akasema kwamba ndio, hata mimi nimeshangaa sana, sema Mange Kimambi huwa anamtetea sana Mobeto. Yakaja akasema pia kwamba utaamini maana yamesemwa mengi, kaa kimya. Hakujibu ila leo kwamba kakaa kimya hakujibu ila leo zamu yake. Yakaja akasema kwamba hiyo sio sababu pekee ya kuamini mtu, all in all tusubiri, tutamchambua. Yakaja akasema pia kwamba alivyoongea Diamond Platnumz mbona hamkusema? Tusikilize na Hamisa Mobeto. Yakaja akasema pia kwamba ndio msikilize, maana maelezo anasema ukweli, ukweli wake. Anasema kwamba kwani yamesemwa msikilize au muamini alichokisema. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ila kuwa na iPhone shida, ila kuwa na iPhone shida kwelikweli. Yakaja akasema pia kwamba watu wenye app jamani, sijui mnatuoneaga huruma, mnataka umbea uje Insta. Naomba muanze kutuombea mapema kabisa kwa Mange. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sisi tusiokuwa na app unatuchukuliaje kwani? Yakaja akasema pia kwamba hili ni jambo la kitaifa, tunaomba serikali tupe mapumziko ya siku 3, tuisikilize hii interview.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.